Azi wewe ni malaika. Na wewe fuatilia. Mtu yeyote ambaye anafuatilia habari za watu ni mpuuzi kuliko wao. Wewe fuatilia tu. Yaani ukikuta mtu mbea mbea, mfuatiliaji wa mambo, yaani yeye ni waovyo kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana Biblia inasema ukiona hiki unachokifanya wewe ukifanyiwa utaumia, usimfanyie mwingine. Umewafanyia wangapi makosa 23 mwaka huu? Lakini umewabariki wangapi 23? Umewabariki wangapi? Inawezekana 23 umeshahama nyumba za kupanga 4. Wakati mwingine ni yale maombi yanayokela. Nilisema siku moja, nakuta mlokole umepanga nyumba, alafu usiku saa 6 unaanza kuomba, namkamata mwenye nyumba. Sasa asubuhi mimi sinakufukuza, hata mimi nakufukuza. Kwa jina Yesu namkamata, ninampeleka dalini. We. Sasa mimi nanipeleka dalini kufanya nini? Alafu ukimkuta mama wa watu asubuhi amechukia, unasema yes, ni upako wa jana. Sio upako wa jana, ni maombi ya maudhi. Kwa jina la Yesu ninakamata, ninamkamata mwenye nyumba, ninamweka kwenye pochi, nakamata. Na walokole bwana, yani sijui akili zao ziliendaga wapi. Nakamata, nakamata. Wewe kumkamata mwenye nyumba, lipa tu kodi kwa wakati. Hivi kweli mimi naweza nikakwambia kweli kuna maombi ya kusahau kodi? Kama na Mungu akinipa hiyo neema ya kuomba mwenye nyumba kusahau kodi, yaani ili kanisa itafika hapa na sio hapa hata mahali pa kukaa hakuna, kwa sababu hebu fikiria kwamba maombi ya kusahau kodi. Kuna akina mama mko hapa mnajifanya wapole, lakini kwenye kodi watata kweli nyie. Nasikia tu huyo mazausi, huyu anasali kwa panji mtata. Yaani hata ukinyatia asubuhi unasikia huyu hapa nganga nganga nganga. Wewe nipe hela nataka nikatoe fungu la 10. Kwa hiyo ili umshike kodi lini? Kodi ya mwaka huu. Kama ulitakiwa kulipa tarehe 20, wewe lipa tarehe 10 tu, atakupenda. Lakini kusema habari ya namkamata, hata kama nimepanga, wewe umepanga kwangu, asubuhi nikiamka mimi nitakuwa mkali kweli. Kwamba wewe unasema hivi kwa mpanji, mimi sio mpanji toka. Sababu huwezi kunikamata mimi, leo unipeleka wapi? Lipa kodi ili mambo yaende. Kwa jina la Yesu nakamata chuo wasao wada ya mtoto. Wewe kusanya hela. Peleke mwezi wa kwanza, upeleke mtoto shule. Hello?